Nakumbuka mwaka 2019 wakati waziri wa kilimo akiwa Tizeba na waziri wa viwanda na biashara nadhani alikuwa Mwijage, wao walitoa bunduki, walitoa sukari kwenye magodauni kwa kutumia ma SMG. Sasa ni shauri sana, tunapoona kama swala hili linawakera wananchi na ni tatizo, ni vizuri tukabadilisha sheria ili haya maswala yakakaa vizuri, watu wakaacha kukaa kwenye tension. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichopita hapa mimi ni mfanyabiashara wa sukari pia na ninaishi Mwanza. Nataka kuzungumza tu kuhusiana na swala dogo la kateli. Mheshimiwa, kwa wale wanaotoka kanda ya Ziwa, sukari ilikuwa inauzwa kwa mtu mmoja tu. Ni kweli baadhi ya viwanda wanasema wana maagenti, lakini ni maagenti Boshen, ni Boshen, hawana sukari. Ukienda kanda ya Ziwa, mimi nakaa Mwanza mjini, katikati ya mji, watu walianza kwenda kupanga foleni saa 9 usiku, na huyo aliyetajwa hapa VH Shah ambaye ndo alikuwa agent wa mkubwa alikuwa na sukari imejaa kwenye magodauni, tunaona anashusha mameli kila siku kutoka Kagera. Lakini ili uuziwe sukari labda mifuko 50 inabidi ununue na toilet paper. Lazima ununue toilet paper au ununue biskuti. Sasa nchi ya wastaarabu hatuwezi kuwa na design hiyo ya biashara. Kwa hiyo ni vizuri zibadilishwe sheria. Tumechoka kuona kila mwaka ukifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tunaanza kupiga kelele ya sukari humu ndani. Haiwezekani. Misamaha inatolewa lakini matatizo ni yale yale. Haiwezekani. Ukienda Zambia mpakani sukari inauzwa rahisi, ukienda Mtukula inauzwa rahisi. Sisi kwetu kila mwaka ikifika wa kwanza, wa pili, wa tatu kelele inaanza humu ndani bungeni na wananchi wetu. Na mimi nataka kusema ukweli, mimi ninatoka jimbo la Geita Vijijini, wananchi wangu wa Izumacheli walinunua sukari shilingi 11,000, acha kusema 10,000, 11,000, na ushahidi ninao. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya design hii. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa, lete hiyo sheria, hata kesho tubadilishe. Tunachotaka ni nafuu ya maisha ya Watanzania. Hatuwezi kung'ang'ana na masheria ambayo watu wetu wanakandamizwa. Inawezekanaje? Lipi bora? Kuwa na viwanda, sawa, kila mtu anataka kiwanda, tunataka watu wetu wapate ajira, lakini tuwe na viwanda vya wanyonyaji ambao wanaweza kutengeneza kuipiga shoti serikali, halafu watu wakanunua sukari shilingi 10,000. Pembeni hapa tu Mtukula watu wananunua sukari 2,800. Hivi ni viwanda au ni viwandani? Haiwezekani. Tunataka kuwa na viwanda, na ndio maana bunge tunapitisha misamaha, lakini tunao hapa kufanya kazi ya viwanda na wao wawe waungwana. Mheshimiwa Spika, haiwezekani mwenyekiti, tukawa na tunasema tuwe na viwanda, kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza shoti halafu kikauza kwa bei isiyotakiwa na serikali imekaa kimya. Hii itakuwa sio sahihi Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, lete sheria, tutaidadavua humu ndani, tupitishe, watu wapate nafuu ya sukari, tuepukane na hili janga la kupigizana kelele na sukari.